Naye hapa mchezaji ambaye anasifika kwa yoga. Watu walikuwa wanajiuliza ni kwa nini anakuwa fiti miaka yote, lakini mchezaji aliyekuja kuleta mabadiliko baada ya kuondoka Okwi alikuja Medie Kagere. Medie, hii ni saa 5 na dakika 15. Kwa nini?
Saa 5 na dakika 11.
Kumbe umeshtuka. Medie, ni siku nyingine tena wana Simba wanakusanyika hapa. Wewe ni mchezaji uliacha alama kubwa sana katika nembo ya Simba, malengo ambayo akina Okwi ya kufikia, nyinyi mliweza kusogea mbele zaidi ya hapo. Wakati unakuja Simba, ulitegemea haya yatakuwepo, na nini ambacho unasema ulitaka ukifanye na akikufanikiwa wakati ule unatamani wenzako wakifanye?
Mi naweza sema kwanza kuja hapa ni kuja kama natafuta kuongeza nguvu kusaidia wenzangu wenye nikuta kwenye kosi. Lakini baada hapo tukafanikiwa, ndo uliona tulienda hadi nusu finali Champions League, tukachukua hata vikombe vya ligi, ngao ya jamii, vitu kama mapinduzi, vitu tofauti tofauti. Maana hata mimi binafsi nikajiona niko kwenye familia, nikaona hata maisha yangu yameanza kubadilika kwa sababu nilikuwa naishi kama nipo nyumbani na familia. Unaona? Kitu kingine sijafanikiwa ni kama kuchukua ubingwa wa Champions League. Ndio kitu kwa nafikiria lazima nibebe na timu ya Simba. Unaona?
Medie, umefanya vitu vingi. Watu siku zote wamejiuliza hii fitness, lakini mimi kwa study zangu zote leo utani prove wrong kwamba watu wanaofanya yoga na kuwa watulivu, kufata zile miiko, kwa maana ya kwamba kuwa watulivu nyumbani, wamefanikiwa kutunza mwili wao katika umri wowote ule na kuweza kufanikiwa. Inawezekana hiki ni kitu kimojawapo ikiwepo yoga ambacho kilikufanikisha.
Kawaida kama mimi nishazoea kufanya mazoezi, nikikata siku mbili najisikiaga kama kuna kitu nakosa. So binafsi ukiangalia, mimi ni mtu mwenye, sio mtu wa mambo mengi, kutembea sana, kutoka sana, ni mtu mwenye napenda kukaa sana nyumbani. Vitu vingine you have to experience and say okay, I have to give up on this so that I can achieve something. So kwangu binafsi naona kama mchezaji yoyote, mfanya mazoezi, mfanya sport, lazima ukiendelea lazima uchunge mwili wako.
Nini unakitamani kwa Simba ambacho wewe hukufanikiwa kukifanya pale kuanzia mwaka huu wafanikiwe?
Kwanza waendelee kuchukua vikombe, kama waanzie kwenye ligi kuu, ngao ya jamii, vikombe vingine, lakini muhimu sana nao angalia wachukua hata Champions League kwa sababu ni timu kubwa.
Tunakuona ukirudi katika nafasi nyingine Simba.
Inawezekana Mungu ataona, yeye Mungu ndiye ataamua tu.